Ni siku muhimu. Ni siku muhimu kwa nchi zetu sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba tumekutana hapa kama kamati kuweza kujadili hali ya masuala ya uadilifu ndani ya mamlaka zetu zinazoshughulika na kazi ya kukusanya mapato na kuhasibu kodi ya serikali. Mjadala wetu mkubwa umejikita kwenye kuangalia masuala mazima ya integrity au masuala mazima ya uadilifu. Tunaamini uadilifu ni kiungo muhimu kwenye kuifanya taasisi kwanza sio tu ikubalike mbele za watu, lakini taasisi yoyote iweze kufanya kazi kwa tija, kuweza kutumia rasilimali watu ambao wana viwango bora, kwa maana ya wana maadili, ili kuweza kuwahudumia wateja, kuweza kuwahudumia walipa kodi, lakini pia kuweza kuzuia kila aina ya mianya ya upotevu wa mapato ya serikali ambayo kama endapo wanaohudumu watakuwa na changamoto za rushwa, changamoto za uadilifu, mapato hayo kuna uwezekano wa kutokufika kwenye mfuko sahihi wa serikali. Sasa tuna utaratibu sisi kama nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kukutana na mikutano kama hii mara mbili kwa mwaka. Na aina hii ya mikutano tulianza mwaka 2014. Tunaona wazi kabisa kwamba kama ambavyo mtasikia na tumesikia kutoka kwa mamlaka nyingine, mikutano hii imesaidia kwanza kuweza kuwa na uelewa pamoja, lakini mbili kuwa na mikakati shirikishi na ya kivitendo ya namna ya kupambana na masuala ya utovu wa nidhamu miongoni mwa watumishi wetu kwenye mamlaka zetu za mapato za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni mkutano wa siku mbili. Tutajadili fursa zilizopo na changamoto zilizopo. Tutaangalia zaidi masuala ya mapato ambayo ni haramu, tunaita ni illicit revenue flow. Tutajadili pia hayo, lakini pia tutaangalia namna ambavyo tunaweza tukashirikiana, mtu anayefanya makosa huku kwingineko pia adhibitiwe. Lakini litaenda zaidi kuangalia maana halisi ya maadili, kuto kujikita tu kwenye rushwa. Ikiwa umechelewa kuja kazini, wewe utakuwa umevunja maadili. Ikiwa umekuja kazini lakini haufanyi kazi, unazunguka tu, wewe umevunja maadili. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaangaliwa kwa upana wake na kuja na suluhisho linaloweza kutekelezeka ili tuboreshe ufanisi wa mamlaka zetu.
The reason we meet twice a year is to put our heads together, come up with strategies that will help fight corruption. As you are aware, corruption in revenue authorities is there. We've tried to reduce it. It's not going away. And therefore, we need to come up with new ideas and ensure that it is minimized, if not eliminated. The reason we meet from all the sister revenue authorities, we meet together every twice a year, is because we know that corruption does not respect borders. You'll find that the traders will perpetrate corruption right from, say, Dar es Salaam or Mombasa and take it up to Burundi or Rwanda. They keep looking for loopholes in our operations, and once you blink, they will find a way. And what that means is that there is a leakage in revenue collection. And corruption is a monster. In fact, there is a research which says that revenue authorities are losing about 5% of their target. So if 5% of our targets could be collected, definitely our governments would be in a better position to offer better services to the citizens. So we have to keep fighting. We have to gather enough strength because the corrupt are stronger, the corrupt are many. For us who fight corruption, we are few, so we need to be strong. We need to be strong. We need to be wise. Corruption keeps changing shape. It's a hydra. It keeps changing form. So we need to understand what are the current corruption trends, what are the current syndicates going on, and then see how we can handle this monster.
In the revenue authorities, combating corruption is a key. Collection of the revenue for the government is very, very important. And therefore, as we collect, people are involved in malpractices. And therefore, we want to remove that malpractices so that we can collect adequate revenue for the government. Yes. When you collect revenues for the government, we'll be reducing borrowing from other countries. We need to be independent as East African countries. And therefore, this committee was constituted to assist in promoting integrity, combating corruption. And initially, we used to have fighting corruption. And we realized that when you're fighting corruption, you are supposed to arrest people and put in the cells. But we don't have adequate cells. People need to be told to change. And therefore, the mandate of this committee is to enhance integrity, promote integrity. We need to change people so that we are not going to arrest, but they need to change their mind. Corruption is just a disease of the mind, isn't it?
Yeah.
So therefore, when people change their mindset, that will bring more revenue. Tabia yao itakuwa mzuri, isn't it? Yes.
Yeah.
Yeah, that is it.